Ndugu mgeni rasmi, leo tumekusanyika hapa kutoa pongezi za dhati kwa ndugu yetu mpendwa wetu Moses Leonard Mwizarubi ambaye aliwahi kuwa mwanafunzi wa shule hii. Ameamua kuifufua historia ya shule hii kwa kile alichokifanya cha kukarabati vyumba vitano vya madarasa, vinne kati ya hivyo vilikuwa vimejengwa enzi za ukoloni. Shule tangu ilipoanzishwa mwaka 1950, vyumba hivyo vya madarasa vimekuwa vikifanyiwa ukarabati mdogo mdogo ambao haukukidhi haja, kwani vyumba hivyo vilikuwa vimechakaa sana kuanzia sakafu mpaka paa. Ukarabati huu ulifanywa na ndugu yetu Moses Leonard Mwizarubi. Alianza kwenye uwekaji wa paa, bati, sakafu, upakaji wa rangi ndani na nje ya vyumba vitano vya madarasa, uwekaji wa vioo vya madirisha na kuyafanya madarasa hayo yawe ya kisasa na mazuri yenye kupendeza. Ndugu mgeni rasmi, kwa dhati kabisa tunamshukuru na
Rangi bati zote. Natamani kuona tunapiga rangi madarasa yote. Natamani kuona sakafu zote zinakaa vizuri. Natamani kuona hapa matope yanaondoka. Natamani kuona ofisi ya walimu inapanuliwa. Natamani kuona samani za kisasa zinaingia kwenye ofisi ya walimu. Ikiwezekana wawe na viti vya kuzunguka kidogo. Si ndio bana? Bwana, unajua wanafanya kazi nzuri. Unajua naye akikaa kazunguka zunguka hivi hata anajisikia kwamba walimu na wenyewe ni mzuri. Mimi naamini tutafika huko. Kwa hiyo tuipende nchi yetu, tuiunge mkono serikali na tufanye kazi kwa bidii. Kwa kuhitimisha niseme tu ya kwamba kama nilivyosema ya kwamba kazi ndio imeanza. Kwa hiyo naamini ya kwamba yajayo yanafurahisha. Lakini niseme ya kwamba limekuja ombi la kuwa mlezi, mimi nimelipokea. Maadamu nililelewa, ngoja nikubali kulea. Sasa itakuwaje kuwaje? Mwenyezi Mungu anajua huko. Ngoja nisiliogope jambo ambalo silijui. Itakuwaje? Anajua Mungu. Lakini ngoja nilipokee jukumu, mengine Mungu atanisaidia. Haya ambayo yamesemwa mimi nimeyasikia. Swala la samani kwenye ofisi za walimu, upanuzi wa ofisi ya walimu, kuondoa tope na kuboresha shule kwa ujumla wake. Mimi naamini ya kwamba pamoja tunaweza. Mwambie mwenzako pamoja tunaweza. Sema tena pamoja tunaweza. Wanasema safari ya maili 1000 huwa inaanza na hatua. Kwa tumeanza hatua moja. Mimi naamini ya kwamba tutakwenda mbali na natamani watu waje watembee Sinoni kujifunza. Mimi naamini inawezekana. Mimi nimejifunza kuishi kwa imani. Naamini Mwenyezi Mungu atatusaidia, sio majengo tu. Natamani sasa ifike mahali wanafunzi bora wao wanatoka Sinoni. Na nafikiri itabidi mwalimu tuweke mkakati kwenye shule hii, yeyote ambaye atatoka kwenye 10 bora za mkoa au wilaya awe anapata zawadi maalum. Kwa tukipiga mtihani ule wa darasa la 7, yeyote ambaye ameingia kwenye 10 bora pale ya mkoa inabidi apate hata kalaki moja. Inawezekana, haiwezekani? Ili ikiwezekana, matokeo yanayokuja darasa la 7, 10 bora yote tuchukue watu gani? Mimi naamini tunaweza. Tunaweza, hatuwezi? Darasa la 7 mtazichukua au mtazichukua? Safi kabisa. Mimi naamini ya kwamba tunaweza, na tushirikiane, tuijenge nchi yetu, tuijenge shule yetu, tuijenge mkoa wetu. Baada ya kusema haya, mimi niseme ya kwamba namuomba Mwenyezi Mungu aibariki Afrika, aibariki Tanzania, aibariki Arusha, aibariki shule ya msingi Sinoni na walimu wake na wazazi na wanafunzi na viongozi wote. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza.
Unajua sisi wanasiasa tukisimama tutaongea mengi, lakini kimsingi tumshukuru ndugu Yetu Moses Mwizarubi kwa hili alilofanya, na amesaidia, kwa sababu kwa sisi wanasiasa tunasema ametusaidia katika utekelezaji wa ilani yetu ya chama,
Kwa sababu serikali yetu ninavyoamini ina mambo mengi na haiwezi kutosheleza kwa wakati mmoja, na shule tunazo nyingi na mahitaji ni mengi. Nafikiri hata afisa yetu taaluma hilo ataungana na mimi.
Unaweza ukakuta nusu yake au robo yake wako vizuri, wanaweza wakachangia hata mfuko mmoja wa simenti, lakini hakufanya hivyo. Ameitokeza kijana ambaye ni mzalendo, ambaye kama alivyosema mwenyekiti wa kiongozi wa CCM hapa kwamba anatekeleza ilani ya chama tawala, lakini pia anamsaidia Mheshimiwa Rais Magufuli, si ndio jamani? Anamsaidia kwa sababu pesa inayoletwa hapa inahudumia vitu vingine. Kuna pesa inaitwa ya capitation, serikali inatoa na watoto wetu wanasoma bure, lakini serikali haiwezi kafanya kila kitu. Sasa tukipata watu kama Moses, nadhani huyu kijana nimeambiwa babake ni mchungaji, inawezekana.
Wazazi wengi ambao wako nafasi za juu kidogo kama wachungaji na maaskofu hawakubaliagi watoto wao kusoma kwenye shule za primary. Shule zetu kama hizi ni za sisi tu huku mitaani, lakini viongozi wote wanasomesha watoto wao, wengine wanasomesha Uganda, wengine wanasomesha Kenya, wengine nchi za nje ndiko wanakosoma. Na wakati huo kijana anasoma hapa, nakwambia kweli kulikuwa na tope kali, tope ambalo haliachii mguu, lakini Askofu Mwizarubi alikubali kumleta mwanaye hapa.
Si lazima tukutanike alafu tumwambie neno moja tu ambalo ni asante, si ndio? Maana tukiangalia, yani tunavyopekua, walimu wamekaa hapa, walimu 70 wanatafuta shukrani na wa upendo kabisa. Na wao wakasema hatutakwambia tu tukiwa sisi walimu peke yetu, hebu acha na wengine waone, si ndio? Na wazazi washuhudie, ili hii sifa njema ikaenee na sehemu zingine. Basi kwa heshima na taadhima, kijana wetu Moses wasalimie mkutano. Asante sana.
Shuleni Sinoni, kuja kwako mgeni wetu, kwatupa moyo baba yetu, kwamba upo pamoja nasi baba yetu Mwizarubi, kwani shule yetu.
Wamesema na wenyewe wana zawadi yao. Sasa hiyo zawadi ninaomba muweze kuifungua vizuri, muwaonyeshe.
Kwako mgeni wetu, kwatupa moyo baba yetu, kwamba upo pamoja nasi baba yetu Mwizarubi, kwani shule yetu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.